Mtazamaji, taarifa inayotufungia Kurunzi Mashinani Jumaa ya leo ni Fahamu China, ambapo wanasayansi wa Uchina wamepiga hatua mpya katika utafiti wa sampuli za udongo zilizorejewa na ujumbe uliotembelea mwezi kwa jina Chang'e 6. Wanasayansi wamegundua ushahidi mpya unaweza kusaidia kufafanua siri na ni kwa nini pande hizo mbili za mwezi huonekana kuwa tofauti. Haya ni kwenye makala ya Ifahamu China.
Ukiangaliwa kutoka duniani, upande wa karibu wa mwezi una maeneo mengi makubwa meusi yanayojulikana kama maria, yaliyoundwa kutokana na lava za volkeno. Kwa upande mwingine, upande wa mbali wa mwezi umefunikwa zaidi na maeneo yenye miinuko ang'avu na una maeneo machache sana ya maria. Tofauti hiyo kati ya pande mbili za mwezi imewafanya watafiti kutoka taasisi ya jiolojia ya chuo cha sayansi ya jiolojia cha China kuchunguza vipande vya miamba vilivyoyeyushwa kutokana na athari za migongano vilivyopatikana katika sampuli za Chang'e 6 kwa kutumia kifaa cha kwanza cha uchunguzi wa ayoni kilichotengenezwa nchini China.
Kifaa hicho lazima kielekeze miale ya ioni kwenye sehemu sahihi kabisa yenye ukubwa wa mikromita. Ni kama kujaribu kuingiza mpira wa kikapu kwenye kikapu ukiwa umbali wa mita 3,000. Miale hiyo huibua ioni za sekondari ambazo huchanganuliwa kwa usahihi mkubwa. Ni kazi yenye changamoto sana, lakini kifaa hiki kinaweza kufikia usahihi wa uchanganuzi wa isotopu wa sehemu chache kwa kila 10,000.
Kupitia uchanganuzi huo wa usahihi wa hali ya juu, timu ya watafiti imehusisha tofauti kati ya upande wa karibu na upande wa mbali wa mwezi na mgongano mkubwa uliosababisha bonde la South Pole Aitken takriban miaka bilioni 4.3 iliyopita. Bonde hilo ndilo eneo kubwa zaidi lenye kina kirefu zaidi na la zamani zaidi lililotokana na mgongano wa kitu angani na uso wa mwezi.
Sababu kuu ya tofauti hii inaonekana kuwa inahusiana na mgongano huo mkubwa ambao ulitikisa na kuchanganya nyenzo zilizokuwa upande wa mbali wa mwezi. Hatimaye hali hiyo ilisababisha sampuli za mwezi tulizokusanya kutoka bonde la South Pole Aitken kuwa na kiwango kikubwa zaidi cha elementi zenye mionzi ikilinganishwa na sampuli kutoka kwenye ganda la awali zaidi la mwezi.